Jamani, leo nimefika sehemu ambapo pana hiyo mti ambayo Yesu alisema mkiwa na imani kama punje wa nini
Mharadali. Mharadali.
muharadali muharadali.
Mharadali. Mharadali. Sio mharadali.
Aya, mti hapa ndo mti wa muharadali.
Matunda washa hapo kwa matunda.
Sasa ngoja tuchume tuone hiyo mbegu.
Kwa.
Aka sawa eh?
Hapo sawa.
Eh?
Kachukue kabisa.
Aha. Mkiwa na imani kama punje,
Ipasue hiyo.
mpasue, napasua kwa huko.
Kwa huko.
He, ndo punje hizi zenyewe.
Hizo ndo punje hizo Yesu anasema hizo.
Mbona zimepotea?
Ndio hizo Yesu anasema sasa hizo punje hizo. Ukiwa na imani kama punje hizo.
Hebu Lucas. Eti ukiwa na imani kama
Punje hiyo.
hizi punje za
Mharadali.
muharadali. Hebu tuangalie. Mbona zimepotea kwanza?
Zipasue. Hizo hapo. Hizo punje hizo ukiwa na imani kama punje hizo hapo.
Punje ya muharadali.
Ndio hiyo.
Mtasema na mlima. Kwa imani ni kitu, imani sio jambo jepesi eti.
Ha?
Kama Yesu alisema hivi, maanake alijua paka mtu apate kaimani ka punje.
Kapunje kama hiyo. Hapo watu wanashinda kuwa wanakosa sasa. Na mpaka anasema hivyo, maana kuna watu hawana imani kama punje. Wapo. Hebu angalia punje ndogo sana.
Jamani. Ngoja sasa ni tutesi.
Unasikia tugumu. Eti unaitwaje huu? Unasikia?
Hebu mama zamani njoo kwanza. Mimi sijawahi kabisa.
Mimi nakulaga.
Unasikia?
Yaani si ndio hii kwenye Biblia ipo wanasema yani uwe na imani kama punje ya mwaradani.
Inaitwaje?
Kwa hiyo punje yake yenyewe yani ni kidogo sana.
Ndio hizi hapa.
Sasa ina maana mwanadamu hata punje hii hatuna
Hana.
Kwa imani ni jambo ngumu eti.
sana.
Sio mzaa imani eti.
Imani ni kitu, sio kitu chepesi. Alafu hii hapa ina mambo mengi sana. Tunda hili lina mambo mengi sana.
Hebu tupatie faida zake.
Hii tunda ina pressure.
Pressure.
Sasa wewe unasema
Hii majani maganda sina tena.
unatakiwa ule
Yote eti. Pressure inatibu pressure.
majani yake hadi kansa.
Majani ya nini?
Hayo majani yake unaweza kutengeneza kama majani ya chai, unakunywa kama chai, inatibu kansa.
Okay. Okay. Kansa pia.
Inasaidia kwenye chanjo la kansa.
Shikamoo.
Marhaba.
Baba, sisi
Habari za leo?
Nzuri.
Jumapili moja tulilishwa kanisani na mtumishi.
Hizi.
Hizi mahadali.
Lakini huu mti anaota kila mahali.
Huu mti anaota.
Kila eneo.
Sijajua kwa pengine, lakini naona
Nyingine si hapa.
Kuna dawa
anaota.
Nyingine yupo.
kifua hii, kama unakohoa na banja mafua
Da, kifua tena bro. Sisi tunaangalia kwanza mti wa mwaradani.
au sio?
Wewe endelea kwanza na dawa za kifua. Sisi tunaangalia imani nayo.
Mahadali bwana.
Aisee, leo namshukuru Mungu nimekutana na mti wa Biblia.
Nije.
Au sio maza?
Haya.
Mahadali bwana ndio huo.
Hebu teremsha.
Mtumishi mwanangu mimi ninapochumaga nakulaga sana.
Nakuonaga kwa unakula mama. Unayaelewa matunda.
Sasa aliyepanda huu mti ni nani? Alikuwa nani? Ni mhoji.
Si watu.
Aliona ni
Kekundu.
kekundu sana.
Alafu naambiwa hili tunda hili hata mdudu haingii.
Mdudu haingii.
Kwenye hilo tunda mdudu hakai.
Ko
Si kuna matunda mengine unakuta mdudu anaingia, lakini kwenye hilo
Tunda la pekee. Ndio maana Yesu kalizungumzia fikia sia.
ndio
Ili ni tunda la pekee.
Yesu mpaka kalizungumzia. Alafu sikia ladha yake alivyokuwa tamu.
Ladha yako umeelewa eh?
Tamu sana.
mimi nikila yani najisikia yani nakuwa na imani kabisa yani.
Nakula leo mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa nimekuwa na imani yangu Yes kabisa.
Nimekuwa
Nashukuru sana maza.
yaani ukila unakula na yani unatoa tu hapo kanani. Sisi Jumapili moja ile tulilishwa nini wote tumelishwa kama mara hizi mara mbili.
Mchungaji eh?
Anakuambia hivi uwe na imani kama hilo
Okay.
Unaona? Sasa ili uwe na imani kama hilo tunda inabidi umwagilie moyo.
Litesti. Mwagili.
Umeona? Yaani umwagilie moyo.
Moyo.
Yaani uwe na imani, yani ile imani yako iendelee kudumu. Kwa hiyo unapopanda mbegu inabidi uote.
Ndio.
Kwa hiyo ndo akafundisha ili tunda.
Mimi
Alikuja ameyachuma mengi, waumini wote mpaka watu wanagombania.
nimekuelewa sana Mazo.
Ndo akafundisha sasa kuhusu hilo
Imani, uwe na imani kama punje hizi hapa.
Uwe na imani kama hii.
Yaani hatuna hata imani kama punje hizi.
punje zenyewe. Anakuambia kama punje, hata punje, hata mbegu ya mchicha ni kubwa.
Mbegu ya mchicha kubwa kwa kweli.
Hizi ndogo sana, mbegu mchicha ni kubwa.
Lakini hiyo hiyo mbegu unayoiona inapasua ardhi
Hii mbegu
Inapaswa.
mpaka
Hii.
hii.
inaota.
Ndio. Hiyo point. Hiyo point. Hii hiyo mama umeongea point hiyo.
Ndio.
Hiyo point.
Bwana, sio kitu cha kawaida.
Unaona, yaani hiyo mbegu hiyo inapasua ardhi.
Hii mbegu unayoiona ndogo inapasua, my God. Very deep.
Umeona? Ardhi ile inapasuka na inaota.
Mama, unashiriki kanisa gani? Unaingia kanisa gani? Eti maza.
Mimi nasali Buza.
Buza, KKT au?
Kuna kanisa moja linaitwa Ufunuo.
Ah, kweli ni ufunuo tu. Maana bila ufunuo
Unaona?
mchungaji hawezi kuja live. Baba, hongera sana.
Amina.
Endelea kushiriki hapo.
Yaani mbegu kama hiyo inapasua ardhi aisee, sio kitu cha kawaida.
Punje ndogo kama hii lakini inapasua ardhi.
Hii punje hii.
Ardhi inaachia.
Umesikia nani mtumishi?
Eh?
Juzi nilikuwa nimekaa ofisini. Nikakaa nikaanza kufikiria, nikasema sina cha kwenda kutoa sadaka kanisani. Ina maana hata kitu kidogo nashindwa kutoa sadaka kikazalisha kanisani. Nikaenda mimi nikatengeneza kitu kidogo, lakini kidogo nina imani kinaenda kuzalisha kikubwa. Nikaenda dukani nikanunua bahasha za shilingi 7,300. Zile bahasha za barua zile bahasha. Nikaandika bahasha 50, nikaandika sadaka ya mavuno. Ya pili nikaandika sadaka ya shukrani. Ya tatu nikaandika fungu la kumi. Nikatofautisha bahasha pisi 50 50. Nikazifunga vizuri, sikutaka mtu yoyote anione kwamba napeleka nini. Nikafunga vizuri. Jumamosi asubuhi natoka nyumbani. Nikasema kwanza nilipotoka nazo hapa nikasema naenda kulala nazo nyumbani kwangu.
Okay.
Na mimi nikaziombee kwa Mungu ili na mimi Mungu afanye kitu kwangu na afanye kitu kwenye hizi bahasha. Jana nilikuwa kanisani. Nimezipeleka zile bahasha. Kuzipeleka zile bahasha. Mtumishi, yani sijui na yeye Mungu naye akamuongoza alivyomuongoza. Akasimama madhabahuni akasema bahasha hizi nina bahasha hizi bahasha nahitaji mtu ambaye, yani mtu anayechukua hii bahasha achangie ndani ya hii bahasha, achangie 100,000.
Okay.
Umeelewa?
Aisome chukua baraka nyingi sana.
Ndani ya hii bahasha kila mtu achangie 100,000. Kwa hiyo ina maana akawaambia bahasha hizi 50 nahitaji milioni 3. Bahasha zile zimegombaniwa na hazitoshi.
Kweli eh?
Kwa hiyo mtumishi ameamua kuagiza bahasha nyingine zichape maboksi.
Eti.
Waumini wanahitaji, lakini kwa hiyo mimi nilichomshukuru Mungu ni kwamba bahasha zangu zimepata nini? Kibali. Si ndio hivyo mtumishi?
Kibali aise. Ndiyo kwa kweli.